Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimefurahi sana kutokana na msomaji wetu wa kwanza namna alivyosomea Qur'ani kwa sauti nzuri kabisa. Wallahi hakiamu. Nani mwingine yuko tayari kutusomea maneno ya Allah azza wa jalla? Nani mwingine inshallah? Nani mwingine yuko tayari? Anyoshe kidole juu. Tuangalie nani ambaye atakayetusomea. Nani mwingine? Inshallah. Naona hapa kuna ustadhi kavaa kanzu nyeupe, ametuvalia kanzu nzuri ambayo Mtume anasema katika rangi zilizokuwa ni nzuri, rangi nyeupe, mashallah. Kavaa kisuna kabisa huyu. Naam, simama juu uje ukae hapa uweze kutusomea Qur'ani walau hata aya 5 au 6, watu wazazi waone namna gani tunavyokusudia kuleta hizi habari za watoto, namna gani wanavyosoma Qur'ani wakiwa na umri mdogo. Hii yote ni kupelekea malezi. Unajua tukifeli kwenye malezi hupelekea mambo mengi sana, hutokea misiba katika baadhi ya maeneo, kwa sababu hawa ndiyo wanaokuja kuwa ni nguvu kazi ya taifa. Likikosa misingi mizuri ya uleaji, tunajua mabalaa lazima tuandame. Inshallah. Jina lako ni nani mwalimu wangu?
Ahmed.
Ahmed. Leo napenda kutusomea Qur'ani au hadithi au dua?
Quran.
Qur'an. Watu wako humu wanapenda Qur'an, mashallah, maskini. Ni Qur'ani, muda Qur'ani tu mundani leo. Inshallah. Unapendelea kutusomea sura gani ndani ya Qur'an?
Suratun Nabai.
Anasoma Surati Nabai ambaye ndio amma yatasaalun. Ndugu zangu, tuwalee watoto, sikia anavyoongea. Asemi ama, anasema amma au annabai, annabai alazim. So nazim. Hii yote watu wanalea vijana katika mapambano kutengeneza taifa la kesho, lije kuwa huru, lije kuwa taifa lenye adabu na nidhamu katika mazingira yote ya kimaisha. Inshallah. Naomba uanze kutusomea An-Nabai.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun thumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala awtada wa khalaq.
Mashaallah. Nadhani kijana amesoma vizuri na nimemstopisha, sio kwamba sura imemshinda. Hawa ni mashehe wa mwaka 2030 huko. Hawa watakuwa ni watu wazito na mimi nawaombea kila la kheri. Nimemstopisha, sio kwamba sura imemshinda, kwa sababu wako wengi. Inshallah. Unasoma hapa madrasa, mwalimu wako ni nani?
Abdul Karim.
Abdul Karim. Haya ni matunda ya ndugu yetu shekhe wetu Abdul Karim, namna gani anavyopambana na kutengeneza vijana. Na mimi najua malipo anayo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata al-insanu inqata amaluhu, akifa mwanadamu mambo yake yote ukatika, illa bithalatha, isipokuwa ni mambo matatu. Jambo la kwanza, ilmu tafa'u bihi, ni Shekhe Abdul Karim anafundisha Qur'an. Kwa hiyo hata akitokea kuondoka katika uhai wa maisha duniani, na Allah ampe umri mrefu na afya iliyokuwa ni njema, bado vijana hawa watabakia na ile elimu yake. Hapa panaitwa jina gani?
Ibadur Rahman.
Ni chuo kinaitwa Ibadur Rahman. Hichi kinapatikana maeneo ya Kinondoni. Jina la mwisho jina gani? Toto Africa. Ina maana kwa mtu ambaye ni mkazi wa Kinondoni hapa alishaelewa ni wapi. Kwa inshallah niseme tu bilahi tawfiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum.